Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, tunasemaga adui wa Afrika namba moja kabla ya mzungu hajaja, adui wa Afrika namba moja basi ni Mwafrika mwenyewe. Na haya bado yanaendelea kuthibitishwa na mtaalam Ibrahim TRAORE ambaye ameapa kupambana na Mfaransa, yani iwavyo vyovyote. Kwa sababu kumbuka, ndo maana hapa mimi namuitaga huyu mwamba a black messiah. A black messiah kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Ibrahim TRAORE anaifanya. Mwana ukuu wa Mwafrika, majina yangu Isaya Benson, mchambuzi wa mambo mbalimbali. Na kuna taarifa hapa ambayo ninataka nikuletee na niweze kuichambua pia vile vile ili tuweze kuelewa, kwa sababu sasa unajua Afrika yetu hii inapitia maswahibu mengi sana na majanga mengi sana kiasi kwamba Waafrika wengi hawaelewi Afrika yao inaendaje ndaje au Afrika yao inafanya kazi namna gani. Kwa hiyo bado ni hapa hapa nchini Burkina Faso ambapo mamlaka ya Burkina Faso imelaumu, kwa sababu katika taarifa inasema Burkina Faso inadai kuwa njama dhidi ya mamlaka ya Burkina Faso, hii njama ilikuwa ikitayarishwa nchini Cote d'Ivoire. Njama dhidi ya mamlaka ya Burkina Faso ilikuwa ikitayarishwa nchini Cote d'Ivoire. Waziri wa usalama wa Burkina Faso Mamadou Sana alitangaza kwenye televisheni ya taifa jioni ya Septemba 23 kwamba raia wa Burkina Faso na wanajeshi wanaoishi nchini Cote d'Ivoire wamejaribu mara kadhaa kuvuruga taasisi za nchi hiyo ya Sahel kwa msaada wa madola ya kigeni, ambapo msaada wa madola ya kigeni manake unaongelea ni Ufaransa, kwa sababu Mfaransa ameapa. Kumbuka kuwa Marekani hana shida sana kama jinsi ambavyo Mfaransa ana shida, kwa sababu Marekani naye alikuwepo hapo. Mfano katika taifa la Niger, mnakumbuka Marekani kambi zake za kijeshi zimeondolewa rasmi juzi juzi tu hapa. Huyu mwamba Ibrahim Tchiani ameondoa hizi kambi za Marekani pale kwa sababu walikuwa wanadai kuwa hizi kambi hazina msaada wowote, tofauti na mataifa mengine. Marekani alikoweka kambi za kijeshi anawalipa, lakini pale kulikuwa hakuna hata shilingi 100 ambayo Marekani anailipa. Kwa hiyo sasa bado tena Mfaransa ndo baada ya kuondolewa pale, kumbuka Mfaransa amepoteza kitu kikubwa sana kwenye haya mataifa matatu ya Sahel. Ndio maana unaona haya mataifa matatu haya baada ya kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS na kuunda umoja wa kijeshi wa Sahel, nyuma yake yuko Vladimir Putin. Na katika kuwepo Vladimir Putin, Mfaransa ameshajua. Ndio maana Mfaransa unaona ana hasira kali sana dhidi ya Vladimir Putin, kwa sababu anajua huyu ndio mastermind. Ndio maana na yeye anaamua sasa kwenda upande ule wa Ukraine. Mnakumbuka kuwa kulikuwa na amini ni kitu kiko nchi za Ulaya ambapo Zelensky anataka ziondoe vikwazo dhidi ya kutumia makombora ya masafa marefu kuipiga Urusi, yani kupiga ndani ya viunga vya Urusi moja kwa moja. Na Zelensky tayari amewaambia amekwisha kuspoti kabisa mahali gani atapiga. Ndio maana unaona mtu aliyekuwa na kiherehere cha kuwaambia Ulaya kwa nini wanakuwa ni waoga alikuwa ni Emmanuel Macron ambaye yeye ni rais wa Ufaransa. Kwa nini anakuwa na hasira hivi kuwa Umoja wa Ulaya wanakuwa ni waoga, Putin anatakiwa avamiwe? Ungedhani kuwa Emmanuel Macron ana huruma sana na watu wa Ukraine. Ungedhani kuwa Emmanuel Macron anamhurumia sana Volodymyr Zelensky. Ungedhani kuwa Macron anawapenda sana hawa raia wa Ukraine, lakini ukweli sio huo. Ukweli ni kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya makoloni ambayo yamenyang'anywa, kwa sababu kumbuka, Mfaransa kunyang'anywa koloni la Mali amepoteza dhahabu. Mfaransa kunyang'anywa koloni la Burkina Faso amepoteza dhahabu. Mfaransa kunyang'anywa koloni la Niger amepoteza dhahabu, manganese, lakini na uranium, ambayo uranium hii asilimia 65 ya nishati ya Ufaransa ilikuwa ni uranium kutokea katika taifa la Niger, ambayo ilikuwa inaendesha sasa nishati yote hiyo ya nini ya Ufaransa, hususan katika jiji la Paris, kwa sababu nakumbuka nikimnukuu Ibrahim TRAORE alisema Paris kule ni jiji Taa muda wote mpaka linaitwa a city of light. Lakini nenda sasa kwenye chanzo chenyewe kinachozalisha huo umeme, hii uranium, huku ambako ni Niger, ni giza tupu, utafikiri kuzimu. Ndio maana miamba wakasema hapana. Sasa Mfaransa hataki kukubaliana kwa sababu mataifa mawili Mali na Burkina Faso kapoteza dhahabu. Ukienda upande wa Niger kapoteza uranium. Na sio kupoteza, labda nifafanue kidogo hapa. Na sio kupoteza, ila ni jambazi ambaye alikuwa anaiba. Sasa wamemshtukia kuwa bwana sasa kuiba hapana, ukitaka njoo tufanye biashara. Ndiyo maana unaona sasa Niger, amini Mfaransa ana hasira kweli kweli. Kwa hiyo sasa hawajakubali na Mfaransa anajipanga kurudi. Ndio maana unaona juzi hapa Ibrahim TRAORE alikuwa analaumu taifa la Benini na Ivory Coast. Sasa hapa anasema mipango inafanyikia Cote d'Ivoire. Kulingana na hii taarifa, anasema wapiganaji hao walilipa huduma za vikundi kadhaa vya kigaidi ambavyo baada ya mauaji ya idadi ya watu huko Barsalogho mnamo Agosti 24, 2024 walikuwa wakijiandaa kushambulia nyumba ya Rais Koruba, tovuti ya droni, uwanja wa ndege na Ouagadougou na wanajeshi. Manake huyu Mfaransa bado anaendelea kulipa makundi ya kigaidi, makundi ya kinyang'au, ili makundi haya yaendelee kuisumbua hiyo Sahel au umoja wa Sahel. Ili sasa ndio likamuibua waziri mkuu wa Burkina Faso Apollinaire Tambela, waziri mkuu ambaye Tambela aliomba uwezekano kuhusiana na Burkina Faso kujiunga moja kwa moja na BRICS. Ili maana alichoongea akasema wanaomba kujiunga na BRICS. Wakati huo alikuwa ni mkutano wa yeye waziri mkuu wa Burkina Faso huyu Apollinaire Tambela wakiwa na balozi wa Urusi Igor Martynov. Igor Martynov ambaye ni balozi wa Urusi hapo katika taifa hili. Na kwa Burkina Faso, maana alisema hivi, kwa Burkina Faso kujiunga na fursa ya kukabiliana na utawala wa dola na Ulaya huko, au dola hii ya Ulaya, maana yake na kufikia biashara ya haki kimataifa. Maana yake alisema yani wao wakijiunga na BRICS. Na juzi juzi hapa mnakumbuka BRICS waliomba kujenga makao makuu pale hapa ya BRICS, ofisi tuseme, ofisi, kujenga ofisi za BRICS pale Burkina Faso, na wakawa wamekaribishwa na mpaka wakampa BRICS wenyewe wakampa tuzo Ibrahim TRAORE, kwa sababu walisema hawa ndio viongozi wa aina tunayowataka katika muungano huu wa BRICS, sio viongozi ambao ni puppets, ambao ni wahuni. Walisema tunataka hawa. Sasa huyu Apollinaire Tambela ambaye ni waziri mkuu wa Burkina Faso amemuomba sasa Igor Martynov ambaye ni balozi kuwa anaomba waweze kuingia kwenye huu umoja wa BRICS, kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa wameepuka hizi sera za dola ya Ulaya, kwa sababu wanajua hawa ni wahuni pia vile vile. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa mambo ya namna hii the way yanavyoenda huko katika huu ukanda wa Sahel, ambapo hapo sasa Mfaransa naye hajakubali. Mfaransa naye anataka aendelee kuiba pale. Lakini wakati huo huo Mali, maana Mali na yenyewe ni mojawapo ya mataifa katika umoja wa Sahel. Mali iliikosoa UN kwa kuto kujibu malalamiko ya nchi za Sahel kuhusu Ukraine. Taifa la Mali. Waziri wa mambo ya nje wa Mali Abdoulaye Diop amelikosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuzingatia malalamiko ya Shirikisho la Muungano wa Nchi za Sahel AES kuhusu uungaji mkono wa wazi wa Ukraine kwa ugaidi barani Afrika. Na akasema kuwa tunatoa wito kwa baraza la usalama kuwajibika ipasavyo mbele ya uchaguzi huu wa makusudi wa Ukraine ili kuzuia vitendo vya uasi ambavyo vinatishia uthabiti wetu. Diop pia aliongeza kuwa ingawa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alilaani shambulizi la kigaidi katika mji mkuu wa Mali mnamo Septemba 17, hakuna hatua zozote zile kwa UN. Na naomba hii watu waweze kuelewa na kujua kuwa UN hii ni shirika tu la kipelelezi la Marekani katika ule utaratibu wa kutaka kuitawala dunia. Na ndio maana jaribu kufikiria, India ina watu bilioni 1 na milioni 400. Sasa hivi population inaendelea kukua. Afrika ina watu bilioni 1 na milioni 300. Population bado inaendelea kukua.
Marekani ina watu milioni 334, lakini bado ofisi za Umoja wa Mataifa zimewekwa New York, Marekani. Unakaa unajiuliza hii UN, kama UN kweli maana yake yenyewe ni kuangalia usalama wa nini wa hizi nchi. Kwa nini UN ofisi zake zisingejengwa makao makuu? Kwa nini yasingejengwa kati ya India au Afrika ambako ndio kuna population kubwa ya watu? Lakini kwa nini zijengwe huko Marekani? Ni kwa sababu UN ni shirika hili kwa ajili ya kulinda na kuangalia usalama wa taifa la Marekani. Wenzetu wanafikiria mbali sana kuanzisha haya mashirika, tunajua ndio hivyo hivyo Umoja wa Mataifa sijui ni, lakini wana hesabu za mbali mno. Ndio maana mimi sishangai kwa sababu huu Umoja wa Sahel wenyewe si umeungana na Urusi. Sasa ukiungana na Urusi, there is no way ukategemea nyinyi mkapeleka kesi zenu UN na zikasikilizwa, wakati UN ni shirika hili liko kwa ajili ya nini? Liko kwa ajili ya Marekani. Kumbuka Marekani hawa hawa ndio walipongeza uamuzi wa mahakama ya ICC ku process ile arrest warrant ya kumkamata Vladimir Putin. Sasa there is no way watawasikiliza nyinyi, maana ukumbuke hiyo wameprocess ni vita hivi vya Ukraine. Alafu Ukraine yuko Mali akifundisha magaidi hao kuivamia nini? Kuivamia Mali. Ni yale yale tunasema tu kuwa Zelensky kule ameshindwa, sasa anaamua na yeye aanze kufanya vurugu kwa washirika wa Urusi. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuendelea kunifuatilia, ninawashukuru.